Hata wakati tunaomboleza Mama Esther, wacha tukue na hiyo uhakika kuwa tuko na Mungu. So watoto wa the late John Orang'a, eamate ya Omweri, Keumbu kwa jumla, na wale wageni wote wamekuja kutupea rambirambi, tunashukuru na ni kuwapea pole. Nimesimama hapa kama mtu wa nyumbani hapa. Esther ni dada yangu, lakini ni more of my mother. Tumeishi hapa, we grew up here with Margaret, Robert na watoto wote wa Esther na wa mzee Otara, hakukuwa na tofauti. So ni bahati mbaya mama ametuacha. Vile alikuwa ni mama yangu, nikiwa mtu hapa, nikiwa Mombasa, ilikuwa lazima niende nimsalimie. So when I got the news that she had rested, it was difficult to accept. So nimesimama kwa niaba ya watu wengi hapa, na ningewaomba tu wasimame wale tumetoka Nakuru, my brother Enoch, Alice, na kuna watu wetu wa hii kijiji ambao wametoka mbalimbali. I really wish msimame, sababu mnajua ile jambo mlitenda. Tuliungana pamoja in a small way, in a short time, and we managed to support hii program. Mungu awasaidie sana na asante sana pahali popote mlipo, na tuendelee kuungana namna hii. Nataka kushukuru Bwana Rotich and your family, Margaret. I want to thank Boy Ombui na wale wote walihusika Mombasa kwa wakati mama alipatikana na hiyo emergency. Whatever you try to do, but God was the final, he gave the verdict. Mzee ameongea hapa, Mr. Malaki ametupea himizo kuwa ni vizuri tuchunge sana hii wakati serikali inasema juu ya corona, let us be careful. Tusipuuzilie. Wengi wamepuuzilia na wameenda. Sisi ni Wakristo wengi wetu hapa, na ukweli tunaamini sana historia ya Biblia. Tukifuatilia vile hata watu wa Israeli wakihama kutoka Misri kwenda Kanani, tunaamini kuwa walipatikana na shida mbalimbali. Na hizo ni siku zile za kitambo. Now we live in this time, tumeona watu wakikufa na corona, and still watu hatujakubali. Ukienda nchi ya India saizi, it's all over. Argentina ndio imeanza pia. Hatujui ni wakati gani. Vile mwenzetu alisema, you can't know, huwezi jua huyu ako na corona maana. Kitu muhimu ni kujitunza, tujifiche. Haimaanishi tuchukiane kwa vyovyote vile, lakini tujilinde. Usiposalimia mwenzako na mkono haimaanishi unamchukia ama unamuona mdharau. Wacha tuelewe hiyo kwa muda tu. Wale tunafanya hospitali tunaelewa it is deep na ni ukweli na inaua haraka bila kutarajia. Kwa hivyo wacha tujikinge wenzetu, na tunaendelea kuongea na serikali ifanye jukumu zaidi kuhakikisha watu wamepata huduma ya kutosha. So my sister Margaret, Jane, Agnes, ni wakati mwingine ya kuketi pamoja, mtulie, we reflect the days we have lived with Mama. She was powerful. Alikuwa uniting figure kwa sisi wote, na ni ombi langu ni kuwa wacha bado washike pamoja, mshike pamoja. Robert, Ombui, Muko, our sisters, please keep coming home and we shall really appreciate. Wale mmetoka Mombasa, asante sana kwa juhudi zote zile mmefanya kuhakikisha tumefika hii wakati. Wote Mungu awalinde na asante sana kwa hayo, kwa hiyo wakati. Thank you so much.